Mwendelezo wa kampeni ya Wekeza Pangani, ambapo safari hii ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na wadau wengine wameandaa maonyesho ya wafanyabiashara ambayo yatatoa fursa kwa wajasiriamali wadogo wakiwemo wanawake, vijana na wenye ulemavu kuonyesha bidhaa zao.
Sisi Pangani hapa tuna vikundi vingi vya kina mama, vijana pamoja na walemavu. Maonyesho haya itakuwa sehemu ya makundi haya kuonyesha kazi wanazozifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, maonyesho haya leo yametoa fursa ya wafanyabiashara wa ndani kukutana na wafanyabiashara wa nje. Tumewaunganisha, maana yake wataweza kufahamiana, wataweza kujuana na kubadilishana uzoefu.
Hata wana Pangani tutatakiwa kuanza kula muhogo unaozalishwa Pangani, kwa maana unga wa muhogo wa Pangani. Tuanze kula samaki waliofungashwa wa Pangani. Bahati nzuri ni kwamba shirika la kuhudumia viwanda vidogo lina makubaliano na TBS pamoja na GS1, kwa maana ya kwamba ukipita SIDO kwenda TBS haulipii gharama yoyote kama mjasiriamali mdogo. Unapata nembo ya ubora bure kwa sababu tu umepita SIDO. Lakini pia kupata misimbo milia kwa maana ya kwenda GS1 au mnaita barcode ni rahisi sana kupita SIDO kwa maana ya kwamba gharama ni nafuu. Na sisi tupo tayari kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunasaidia wajasiriamali waweze kupata hizo huduma. Lengo ni kwamba tunataka ikiwezekana miaka 10, 15 ijayo tupunguze bidhaa zinazoingia kutoka nje, tuanze kuuza bidhaa za kwetu.
Wananchi wa Pangani tutumie fursa hii kuja kujifunza. Kitu kinapofanyika kwa mara ya kwanza kinakuwa na changamoto nyingi, lakini sisi tunaona tumeanza kwa mafanikio makubwa sana. Niwaombe sana tutakapokuwa tumetawanyika jioni, tuwaalike na wengine waje kwa wingi kuona yale yanayoendelea kwenye viwanja hivi.
Maonyesho hayo ambayo yamekusanya wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali nchini yanatarajiwa kufikia tamati Septemba 24 mwaka huu. Mariam Shedafa, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.